MCL Digital.
Mtazamaji wa MCL Digital, hapa tunaye goalkeeper wa zamani wa klabu ya Simba, klabu ya Yanga na pia amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, ni Deogratias Munishi maarufu kama Dida. Mambo vipi?
Poa.
Bana, umekuwa ukihusishwa na klabu ya Lipuli. Tuanzie hapo kabla ya kuongea mambo mengine. Hii issue ikoje?
Ni kweli kwa sasa mimi ni mchezaji wa Lipuli. Yeah.
Na umesaini miaka mingapi?
Nadhani ni contract ya miezi 6 tu.
Miezi 6.
Yeah, nusu msimu.
Nusu msimu.
Yeah.
Kikubwa ambacho nitaka tuongelee kabla ya kuongea kuhusiana na issue za Lipuli ni kuhusiana na kulikuwa na issue ambayo inamhusu Aishi,
Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi Kipanseli.
lakini pia kulikuwa na issue ambayo inawahusu magolikipa wengine. Tunazungumzie mistake ambazo zimekuwa zikifanyika, hususan goli ambalo lilifungwa na Mapinduzi Balama. Lile wewe unalizungumziaje?
Mimi nasema ni moja ya mpira kwa sababu kipa anaweza kufunga goli la aina yoyote lile. Kwa hiyo katika mpira mimi nadhani golikipa utafungwa magoli ya aina yoyote katika kipindi ambacho tunachotumikia kazi yako. Kuna siku unaweza ukasave goli ambalo mtu hatarajii, kuna siku unaweza ukasave goli la kawaida tu, na kuna siku unaweza ukafungwa goli ambalo hata mtu hatarajii kufungwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mpira na lazima upitie changamoto kama hizo, na mpaka uje kusikia golikipa experience uje kashapitia mengi sana. Kwa hiyo mimi na imani anakomaa na ndo mpira na ndo mechi kubwa kama hizo zilivyo. Kwa hiyo asikate tamaa kwamba career yake ya mpira bado inaendelea, ana miaka mingi sana kucheza mpira. Kwa hiyo jambo la kufunga goli kama hilo sijikatishe tamaa kwamba tena ndo sio kipa mzuri au labda kaacha kabisa mpira, hapana, aendelee na awe na moyo wa uvumilivu.
Goli la namna ile linakumbusha wapi? Labda pengine umewahi kukutana na mazingira namna ile?
Ya, nadhani kwa goli kama lile nadhani nishawahi kufungwa mimi. Kwa kweli na kipindi nakumbuka nipo Yanga, nishawahi kuchezaga Mapinduzi Cup, tunachezaga Azam na Yanga, nishawahi kutufunga sisi kule Zanzibar. Goli la mbali kama vile. Lakini mpaka leo hii bado naendelea na career yangu ya kipaji changu ambacho nilichokuwa nimetunikiwa. Sijakata tamaa na bado nipo. Yeah.
Una kipi cha kuambia sasa mashabiki wa Lipuli unaenda kwenye timu?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni muweza wa kila kitu na ndio tunaweza kumtanguliza mbele. Mimi kusema kweli watu support, wanisapoti mimi kama wanavyowasapoti wao wachezaji wengine. Kwa mimi kama nikijaliwa kufika pale sio kwamba mimi ni bora kuliko wale wengine, bali ni moja ya kutengeneza combine kuisaidia Lipuli ili kuweza kufika mbali na kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Kwa kumalizia Dida, ukiangalia we una uzoefu kwa sababu umecheza mpira kwa muda mrefu. Golikipa gani ambaye amekuwa akikuvutia kiwango chake unasema da, huyu bwana mdogo akiongeza hivi anaweza kafika mbali zaidi?
Kwa kweli makipa wote Tanzania mimi naweza nikasema ni wazuri, ambao nao ni maprofessional hapo hapa wanacheza ni wazuri. Lakini mimi naweza nikasema tena sina kipa mmoja, wote ni wazuri. Kwa sababu hata mimi ambaye kwa sasa hivi nafahamika na najulikana na ninaonekana na uzuri mdogo niliokuwa nao, nilianzia chini kabisa. Kwa hiyo nimekutana na makocha wa aina mbalimbali ambao wamejaribu kunifundisha na kunipa mbinu mbadala ili kuweza kufanya kwamba nikawa bora. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuna makipa wanaonekana hawako vizuri, labda ni kutokana labda na makocha wa magolikipa jinsi wanavyofundisha, wapo na uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unakuta saa nyingine vipaji vimetofautiana uwezo. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza goalkeeper coaches ambao watakaofanya vipaji vyetu vya magolikipa vikawa viko juu zaidi. Kwa nadhani na kitu ambacho kitatusaidia sisi magolikipa wa Tanzania.
Zungumzie Dida game kwa namna ambavyo umeiona inakupa picha gani kwenye majukumu yako ambayo unaenda kuyaanza?
Kwa kweli nimeona mechi ni nzuri KMC hapa na timu yangu Lipuli. Nilikuwa nawaombea kila la heri Lipuli waweze kushinda, kuibuka na ushindi katika siku ya leo. Lakini pointi moja nayo tuliweza kuipata ni moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ni mzuri, wamecheza vizuri na ninawapongeza timu yangu Lipuli wamecheza vizuri, kwamba ukiwa nje siku zote mpira ni rahisi. Makosa mengi nimeona wakati nipo nje, lakini wakati ningekuwa nipo ndani na mimi mwenyewe ninacheza nisingeweza kuyaona. Kwa hiyo niwapongeze na niseme mapungufu ambayo yalikuwa yameonekana, mwalimu yeye ndo kazi yake ya kuweza kuyafanya yakapungua yale mapungufu.
Shukrani.
Asante na
Subscribe MCL Digital.